Kwanza, kuna mkataba wa matengenezo kila unapotengeneza injini kama ilivyo kwa chombo chochote, kwamba ukinitengenezea hiki kitu nataka kifanye kazi. Sasa kama akikufanya kazi, tutaingia kwenye mkataba, nini tulikubaliana, na kama hakufanya kwa jinsi mkataba unavyosema, basi zipo njia au taratibu ambazo zitatumika kuhakikisha kwamba si hii taharuki tuliopata au hili tatizo tuliopata linapata majibu yake kisheria au kitaratibu. Kuhusu hilo la pili, sijawahi kusikia mimi wakisema kwamba ndege za Airbus si nzuri. Airbus wana ndege nyingi sana. Mojawapo ya hizo ndege ni hizi tunazotumia hapa Tanzania, ambao ni toleo linaitwa A220-300. Ndege hizi zinatumia injini ya Pratt and Whitney. Ni kweli limekuweko tatizo la injini zake, sio kwetu tu, dunia nzima, na hasa hili kwa sababu hatujafungua injini, hatujajua tatizo hasa limetokana na nini, hatuwezi tukaenda na kuanza kunyosha vidole kwa mtu. Fact iliyopo ni kwamba hii injini ilikuwa imetoka matengenezo, imepata tatizo. Hivyo ni vitu ambavyo tunavisema bila kumumunya maneno. Limesababishwa na nini? Hilo ndio sasa wahandisi wetu wako katika hilo kwa kushirikiana na watengenezaji wa injini, na baada ya hapo basi tutajua ni nini kifanyike kutokana na taratibu za mkataba wa matengenezo ya injini.
Naitwa Beatrice, ni mwandishi wa Channel 10. Nimeona kwa taarifa hii ni kwamba tukio lilitokea tarehe 24 mwezi wa pili. Leo ni tarehe 29. Hamuoni kwamba hapo katikati pia kutokutoa taarifa kwa wakati ule ule pia imetoa mwanya kwa mtu mwingine kufanya kama mlivyofanya, kama ambavyo mmesema wenzetu wa Mwananchi wamekiuka maadili ya uandishi kwamba walifanya story upande mmoja, upande wa pili hawakubalance. Lakini pia upande wa kwenu pia hamuoni kama palitoa mwanya wa mtu kufanya chochote, ni Mwananchi, lakini kuna mwingine pia angeibuka angetoa cha kwake. Hamuoni kama mlichelewa kutoa taarifa kwa wakati?
Hapana. Utoaji wa taarifa una taratibu zake. Kwa upande wa usafiri wa anga ziko taarifa. Nafikiri ameeleza vizuri sana mkuu wa usalama wa safety. Kuna incident, kuna minor incident, kuna major incident, kuna accident. Kwa hiyo huwezi wewe leo tairi limepasuka unatoka kwenye vyombo vya habari tairi linapasuka. Nina hakika kuna mtu anaweza akazungumza vingine, na kilichotuleta hapa ni kwamba imetolewa taarifa tofauti na kilichotokea. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kutoka sisi kutoa taarifa hiyo ambayo tuna hakika bado iko kwenye eneo ambalo hilo sio major incident wala sio accident kama alivyolieleza hapa. Ni ule upotoshaji ndio umetuisha, na kiukweli baada tu ya upotoshaji ule, sio kweli kwamba tutoa taarifa, tulitoa taarifa. Huyu mheshimiwa wa Mwananchi ukiangalia chini anasema kwa mjibu wa taarifa za Air Tanzania. Ni taarifa zipi hizo? Ni sisi tulitoa, vyombo vyote vya habari tuliwapelekea, jamaa, huu si ukweli uliotolewa. Kwa hiyo kusema kwamba kutoa taarifa si kweli, tutoa taarifa. Ninachotaka sasa ni kwamba hebu tutoe taarifa ya uhakika kwamba hiki kinachosema ni uongo. Mimi wala sio msimumunyi, ni uongo. Ukweli ni huu hapa, na ambao una evidence, una vithibitisho. Una vithibitisho, hakuna mtu aliyezimia, hakuna sijui moto ulioungua ndani ya ndege, hakuna, yani hakuna zile ndio tunazozisema hapa. Kwa hiyo taarifa ilitolewa, nina hakika Channel 10 pia mlipata, maana ni kati ya wadau wetu wa karibu sana. Na tulijitahidi wale wadau wote wamepata hizo taarifa.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.